Wachezaji, na siamini kama kuna debate kubwa sana kuhusu kipaji chake. Ishu kubwa imekuwa kwenye kujituma kwake kuanzia uwanja wa mazoezi pengine mpaka kwenye mechi. Mchezo wa mpira wa miguu unabadilika, eh? Kila mwaka unabadilika, nafikiri kila muda unabadilika, mahitaji yanakuwa tofauti. Siku hizi hata wale wachezaji ambao tunasema wana jukumu la kuchezesha timu, wale ma playmaker wanahitaji pia kujituma sana uwanjani. Tunasema wanatakiwa waanze kukabia juu, wana press sana, kwa hiyo work rate yake lazima iwe ya juu sana. Kwa bahati mbaya ndio mahitaji ya soka la sasa hivi, kitu kina, ni tofauti labda na miaka 10, 15 iliyopita. Sasa hivi soka duniani kote, yani sio tu Tanzania, duniani kote, mahitaji ni kwamba hata ukiwa namba 10, hata ukiwa playmaker, ukiwa kiungo mchezeshaji, una jukumu pia la kuhusika kwenye hatua za uzuiaji pale timu ambapo inakuwa imekosa mpira. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu lazima atambue hilo, na amekuwa na hiyo bahati kucheza Yanga, kucheza Simba na sasa hivi tena Azam ameshatua. Ni kwamba watu wanatambua, watu wanajua kipaji chake, kipaji chake kiko pale, hakiwezi kufichika. Kwa hiyo ni kuhusu yeye sasa hivi. Mimi ninaamini sasa hivi mpira upo kwenye mahakama ya Ibrahim Ajibu. Yeye mwenyewe ndio anajua nini ambacho sasa hivi anatakiwa akitendea haki kipaji chake, atuoneshe Watanzania ni level gani ambayo anaweza akafika. Kwa upande wa Azam kuondoka kwa Sure Boy, inawezekana wameona Ibrahim Ajibu ndio mbadala sahihi. Yes, ni like to like replacement, anatoka playmaker mmoja anaingia playmaker mwingine, na waliingia sokoni kumsajili Ken Mguna. Nafikiri pia Never Tigere amekuwa anafanya vizuri sana, ila utofauti ni kwamba Never Tigere kwangu mimi ni zaidi ni attacking midfielder, ni kiungo mshambuliaji zaidi kuliko kuwa playmaker. Ni vitu viwili tofauti. Kwangu mimi Ibrahim Ajibu ni playmaker zaidi, lakini Never Tigere ni mtu ambaye anashambulia sana nafasi iliyokuwa wazi, ana mapafu ya kwenda up and down, ni attacking midfielder zaidi. Ni watu wawili ambao wanaweza wakacheza kwenye kikosi kimoja. Kwa hiyo ni juu sasa ya kocha Azam atataka kuitengeneza timu yake kwa misingi ya namna gani. Kama Ibrahim Ajibu atasema unajua nini, sasa navaa njumu zangu vizuri, navaa jezi na kuja kuonesha Watanzania nini ambacho ninaweza nikafanya, kwamba abadilishe ile mindset yake, abadilishe ile mentality yake kwamba sasa ukiacha tu kipaji peke yake nitajituma uwanjani, nitaweka hadi uwanjani. Of course hajawahi kubarikiwa ile tuseme ile kasi ya kuchomoka, ile explosive pace, ile fyua, hajawahi kubarikiwa, kasi yake iko kwenye ubongo, lakini labda kitachokuwa kinahitajika ni kwamba timu imepoteza mpira, Ibrahim Ajibu unaweza ukakaa kwenye position ya kuweza kuzuia, unaweza ukarudi nyuma kusaidia. Ni kitu ambacho itabidi akifanye ili aonekane mmoja wa wachezaji hodari sana. So binafsi naamini utakuwa usajili mzuri pale tu Ibrahim Ajibu atapoamua kusema kwamba kipaji peke yake nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu hakitoshi, ni lazima niongeze juhudi uwanjani, lazima work rate yangu iongezeke. Huo ndio mtazamo wangu mimi.
Huyo ni GEORGE AMBANGILE akitueleza kuhusiana na usajili huu ambao Azam FC wameufanya wa Ibrahim Ajibu Migomba.